الحمد لله الذي جعل أيام العشر من أفضل الأيام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام، وأشهد أن محمدا أفضل الخلق وسيد الأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، فإن من رحمة الله عز وجل بعباده أن من عليهم بأيام مباركة يضاعف لهم فيها الأجر ويؤتي فيها جزيلا الثواب رحمة منه وكرما. ومن الأيام العشر الأول من ذي الحجة، حيث قال نبي صلى الله عليه وسلم: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قال: ولا الجهاد. قال: ولا جهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu wal iman, na vile vile tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao tupo ndani ya miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameitaja ndani ya Qur'an. Ni fadhila kubwa ambao ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumefadhilishwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni umma bora ambao ni umma ambao unaamrisha mema na kukataza yale ambayo kwamba ni maovu. Swala na salamu zimwendee kipenzi chetu Nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake, maswahaba zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal fajr wa layalin ashr washafi'i wal watr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, anaapa kwa al-fajr wa layalin ashr, na siku 10 za Dhulhijja. Haya ni katika tunaelekea katika masiku matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapia jambo lolote anaapia kwa ukubwa uliomo na ajira ambayo kwamba iko ndani yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anafaa kuapia kwa chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia wal asr innal insana lafi khusr, ameapia wadhuha, ameapia washamsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuapia chochote, lakini sisi wanadamu tumepewa kaida ambayo kwamba hatuwezi kuapia kwa chochote ila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo tutazungumzia umuhimu wa siku 10 za Dhulhijja ambayo kwamba ziko mbele yetu. Tumebakia ila ni siku chache tu, leo tukiwa na tarehe 27 katika mwezi wa Dhulqa'da. Karibuni tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja ambao ndani yake kuna siku 10 ambazo ni siku adhimun ambayo Muislamu anafaa afanye bidii kwa ajili ya kumwelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada mbalimbali na amali nyingi ambazo za kujikurubisha kwa toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mal amal fi ayyam afdal, hakuna amali ambayo kwamba ni bora ambazo zitafanya ndani ya siku 10, yani amali ambayo kwamba Muislamu atafanya ndani ya siku 10 za Dhulhijja Ni bora zaidi. Mpaka maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hata jihadi ya Rasulullah, hata kupigana jihadi kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, hata jihadi isipokuwa illa rajulun kharaja, isipokuwa mtu ambaye ametoka ndani ya nyumba yake, yule mujahid ambao kwamba ametoka ndani ya nyumba yake na mali zake na nafsi yake, akaenda katika uwanja wa maaraka, akaingia katika uwanja wa vita kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapigana, akauawa na mali yake yote ikaisha. Huyo ndiye ambao kwamba anasawa na siku hizi 10 za Dhulhijja. Kwa hivyo angalia ukubwa ambao kwamba upo ndani ya siku 10 ndani ya mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba ziko mbele yetu. Tunafanya istidad, tunaandaa nafsi zetu kwa ajili ya kuingia ndani ya siku hizo, ili tukiingia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kunufaika na fadhila ambayo kwamba ziko ndani yake. Kwa hivyo ni siku 10 tu ambao ni siku chache ambao kila Muislamu anafaa afanye bidii kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuingia ndani ya siku hizi kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan vile vile pia anasema wa aidan radiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam ma min amal azka inda Allah. Hadithi ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma min amal azka inda Allah, hamna amali kwamba ina utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala a'dham ajra, wala amala kwamba ina ujira mkubwa, ina thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko amala ambayo kwamba mtu atakayefanya ndani ya siku hizi 10. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutairisha nafsi zetu, ama anatuambia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujue kwamba katika hizi siku 10 ambazo kwamba ziko mbele yetu hakuna amali ambayo kwamba Muislamu atakayefanya amali ya kheri ambayo kwamba ni bora kuliko hayo, kuliko hizi siku 10 ambazo kwamba ziko mbele yetu. Ndiye akauliza vile vile waqila wala jihad fi sabilillah, qala wala jihad fi sabilillah. Vile vile pia akasema hata jihad na jihad na amal adhimun, amal jalil, na amal ambayo kwamba ina thawabu nyingi, lakini utukufu wa siku hizi siku 10 ambazo kwamba ziko mbele yetu ni bora zaidi katika ajiri kuliko jihad kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu Waislamu, fahadhi nusus wa ghairiha, hizi dalili ama hizi dalili za hadithi na zingine na dalili nyingi za aya za Quran na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatupatia moyo na kutupatia nguvu tujue kwamba tuko ndani ya msimu ambao kwamba uko mbele yetu, msimu wa kheri wa kuchuma thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ndugu Waislamu, amali gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia? Amali ni jambo lolote ambalo la kheri utakalofanya. Amali yoyote ambayo kwamba utakaifanya ndani ya siku 10 za Dhulhijja zina thawabu nyingi sana. Mfano katika amali ambayo kwamba tunaifanya ndani ya mwezi huo ni kufunga. Ni sunna Muislamu kufunga kuanzia tarehe 1 Dhulhijja kufikia tarehe 9 Dhulhijja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man swama fi sabilillah, yoyote ambaye kwamba atakayefunga kwa njia ya Allah, akafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauman, siku moja tu, abadahu Allah minha, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto sab'una harifan, mwendo wa miaka 70. Yeyote ambaye kwamba atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto wake mwendo wa miaka 70.
Je, yule ambaye kwamba atakayefanya amali hii ndani ya siku 10 za Dhulhijja atapata ujira mkubwa kuliko huo. Yote ambayo kwamba atakayefanya amali hiyo, yule ambaye kwamba anaifunga siku yote anawekwa mbali na moto mwendo wa miaka 70. Je, ikiwa atafunga ndani ya mwezi wa Dhulhijja hizi siku 10 za Dhulhijja atapata ajira kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi, kula amali bani adam lahu illa siyam fa innahu li, kila amali ambayo kwamba anayefanyia mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjulisha ajiri yake, lakini isipokuwa funga, fa innahu li, hakika funga ni yangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndiye najua nitamlipa nini mfungaji. Kwa hivyo ndugu Islam, ni siku chache lakini thawabu zake ni nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yustahabu min al-a'mal fi al-ashr dhil-hijja fayanbaghi la al-muslim an yastaftih hadhihi al-ashr bi tauba. Jambo lingine ambalo kwa Muislamu anafaa jitahidi sana ndani ya siku hizi ambazo ziko mbele yetu, siku 10, ni kujitahidi katika kuomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kurudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani hivi karibuni tu, na leo vile vile pia tunaingia ndani ya masiku matukufu. Basi fursa ambayo Muislamu anafaa ang'ang'anie, muumini anafaa ang'ang'anie nafasi hiyo ni toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi tulionayo, makosa tunayafanya mchana na usiku, kutumia fursa hii ndani ya siku 10 hizi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba amali ndani ya siku hizo 10 ni bora zaidi. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, enyi mliamini tubuni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ambayo kwamba ya ukweli. Kwa hivyo toba yetu ya ukweli, ndugu Islam, tutie nia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na utukufu ambao kwamba uliomo ndani ya siku hizo 10. Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na makosa yetu kwa utukufu wa hizo siku 10 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia. Vile vile pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana miongoni mwa fadhila ambayo kwamba unafaa ufanye ni kusoma Qur'an. Hizi siku 10 ni chache. Kama unaweza kusoma Qur'an angalau juzu siku, kwa siku juzu tatu tatu, siku 10 zikiisha utakuwa umehitimisha Qur'an. Ikiwa utajaliwa kusoma kila siku juzu tatu ukamaliza kufunga hizi siku 10 kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umepata thawabu za kusoma Qur'an nzima. Kusoma Qur'an ndani ya siku nyingine si sawa na kusoma katika siku 10 za Dhulhijjah. Yani Qur'an ambayo kwamba unayosoma miezi ya kawaida, ajiri yake, malipo yake haiwezi kuwa sawa na ule ujira ambao kwamba utakaopata kwa kusoma Qur'ani ndani ya hizo siku 10. Sadaka vile vile pia ni wakati wa kutoa sadaka ndani ya mwezi huo. Sadaka yako ama zaka yako ukatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni fursa ambayo thawabu zake ni kubwa, ajiri yake ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ukawa kila siku labda una shilingi 1000, kila siku ukawa unatoa shilingi 100 sadaka yako. Ukiwa unatoa shilingi 100 kila siku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ajiri yake ni kubwa. Au ukawa na shilingi 100 ukawa unatoa shilingi 10 kila siku sadaka yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia ajira kubwa kuliko sadaka ambayo kwamba unaitoa mwezi wa kawaida. Ndugu Waislamu, ni miezi ni masiku machache ambayo kwamba Fadhila zake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia ni siku ambayo kwamba unaweza kuunganisha wale ambao kwamba waliokosana, unaingia katika kila aina ya khairati, huku unapeleka mkono na huku apeleka mkono kwa ajili ya kufaidika na hizi siku chache ambao kwamba ziko mbele yetu. Wa inda Ahmad wa Tabrani an Ibn Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin a'zam 'inda Allah subhanahu wa ta'ala wala ahabbu ila Allah al-amal fihinna min hadhihi al-ashr. Vile vile pia al-Imam Ahmad na Imam Tabrani wanapokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hamna amali ambayo kwamba ina thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakayofanya nitakayofanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko siku 10 za Dhulhijja. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia faakthiru fihinna min tahlil, ni sunna ndani ya siku hizo 10 kuzidisha tahlil, kusema la ilaha illa Allah, kuleta dhikri ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake kwamba jaddidu imanakum bila ilaha illa Allah, fanyeni upya imani yenu kwa kusema kila wakati kilima cha la ilaha illa Allah. Ni amali nzito, ni amali kubwa ambayo kwamba ajiri yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno, ikiwa utakuwa unaleta zile adhkar kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wala dhikrullah akbar, hakika kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jambo kubwa. Wadhkurullah dhikran kathira wasabbihuhu bukuratan wa asila. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia tumtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi na tumsabihi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wingi asubuhi na jioni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni ndugu Waislamu, hakika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala unatuliza moyo. Ukiwa na mawazo, ukiwa na matatizo, ukiwa na kila aina ya dhiki, faraja yako ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tujueni hakika kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala unatuliza moyo. Vile vile pia watahlil wa shukru wa takbir, na kutoa takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kila ukitembea, kila ahwali zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akani yadhkuru rabbahu, alikuwa anataja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kila hali aliyokuwa nayo. Mtume Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataja Allah subhanahu wa ta'ala, anamkabiri Mwenyezi Mungu, anamshukuru Mwenyezi Mungu, analeta tahlil, analeta kila aina ya adhkar kila wakati, hasa inapofika katika hizo 10, siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, dhikri ziwe kwa wingi, wa tahmid, na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta kusema alhamdulillah kila wakati kwa ajili ya kufaidika na hizo siku. Wakali Ibn Abbas fi kauli ta'ala, Ibn Abbas anasema katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wayadhkuru isma Allah fi ayami ma'lumat, ni mtaje tutaje jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku maalum. Akasema siku maalum ni hizi siku 10 za Dhulhijja ambazo ziko mbele yetu. Biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala tutaanza hizo siku 10 Jumatatu ijayo. Kwa hivyo hiyo ni siku ambayo kwamba lazima kila Muislamu afanye bidii. Amali ambayo kwamba unaifanya hapa leo ndiyo ambayo kwamba itakayokufaa kesho kaburini. Waruya an Abi Hurairah anna Nabii sallallahu alayhi wasallam qala ma min ayyamin ahabbu ila Allah. Anasema Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuzungumzia utukufu wa siku hizi, siku 10 za Dhulhijja. Anatuambia Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin ahabbu ila Allah, hamna siku ambayo kwamba zinapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayubala lahu fiha min ashri Dhulhijja, Kufanywa ibada, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kujipinda katika amali mbalimbali kuliko siku 10 za Dhulhijja. Yudal siyam kulli yawmin minha bisiyam sana. Rasul sallallahu alaihi wasallam tuambia kufunga siku moja ya Dhulhijja, siku moja ya Dhulhijja ni sawa na saumu ya mwaka mzima. Kufunga siku moja ya siku 10 hizo za Dhulhijja ni sawa na kufunga mwaka mmoja. Angalia ujira ambao kwamba uko ndani hizo siku 10 ambazo kwamba zijazo. Akatuambia wa qiyam kull lailati minha bi qiyam lailati, na kusimama usiku mmoja ndani ya siku hizi za Dhulhijja ambapo kwamba tutazianza, kusimama usiku moja kwa ajili ya ibada ya tahajjud ama ya witri, kisimamo chake ni sawa na kisimamo cha Lailatul Qadr. Angalia ndugu Waislamu, ujira ambao kwamba uko mbele yetu, tung'ang'anie, na hatujui kama tutakuja kupata hizo siku usoni, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hujui amekupangia utakaa siku ngapi hapa mbeleni, kwa sababu tunajua almautu yati baghtatan walqabru sunduku al-amal, mauti humpata mtu ghafla bila yeye kutarajia, ni kaburi ni sanduku la amali. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufanye bidii katika amali kama hiyo, tutakuja kupata ajira kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusizembei katika hizo siku, na vile vile pia siku hizo ni siku ambayo kwamba ndani yake kuna siku ya Arafa. Tarehe 9 ni siku ya Arafa ambayo mahujaji wote wanasimama katika kiwanja cha Arafat kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, alhajju Arafa, alhajju Arafa. Akasema kwamba hija na Arafa, hija ni kusimamisha Arafa, hija ni kusimamisha Arafa, akariri mara tatu. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba atakayefunga siku hiyo ya Arafa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake, atamsamehe madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi ya miaka miwili kwa ajili ya kufunga tu siku moja. Hata kama utashindwa siku hizi zingine ambazo ziko katikati hapa, na siku ya tarehe 9, siku ya tarehe 9 Dhulhijja, nayo isikuondoke. Usikubali kuache, usikubali ukose, jitahidi unless uwe na dharura ya kisheria. Ndugu Islam, dunia hii tumeleta kung'ang'ania amali, kila mtu kufanya amali ambayo itakuja kumpelekea kupata fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, katika Musnad ya Abdullah ibn Umar ani Nabii sallallahu alaihi wasallam nasema, inna Allah azza wa jalla la yubahi malaikatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza malaika wake, anawauliza kwa njia kinaya, wa huwa a'lamu, na anajua waja wangu wamekusanyika katika uwanja huu wa Arafati, wanataka nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza malaika wake, wamekujia, wametoka mbali, wametoka katika nchi ya mbali, wametoka mataifa ya mbali kwa ajili ya kuitikia mwito huo wa haji, lengo la shabaha, wamekuja radhi zako, wanataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju mabrur laysa lahu aljazaa illa aljanna, hija ambayo kwamba imetimia nguzo zake na rukani zake na masharti yake, Hamna ujira maalum isipokuwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhajj mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Hija ambayo kama imetimia haina malipo kamili ya mwanadamu kukadiria isipokuwa jaza yake itakuwa ni janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia ndani ya masiku haya 10 Waislamu tujiandae katika kuchinja wanyama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekupatia kheri nyingi, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu tujiandae katika kufanya sunna ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, isitukoseshe, tung'ang'anie pia ngao upate mnyama ambao utaweza kumsacrifice, kumchinja kwa ajili ya kutekeleza sunna ya Nabiiullah Ibrahim alayhi afdalu salatu wassalam. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuafikishe na tujalie tutekeleze ibada hiyo ya kuchinja insha Allah. Barakallahu li wa lakum fil Quran al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un.